Zangu, kwa sisi ambao tuna wakati mwingine tunakwenda kuosha maiti, maiti wana siri nyingi sana. Ndio maana wanasema katika moja ya siri za muoshaji maiti, anaweza kuwa na siri, lakini siri ya kuosha ya maiti inawezekana kama ni kwa mazingatio anaweza akaisema, lakini kama ina aibu bora aiache. Nimerejea kitabu kimoja kinachoitwa Mughni al-Muhtaj ila Ma'rifati Maani Alfadhi al-Minhaj. Qala Sheikh Shamsuddin Muhammad Al-Khatib Ash-Sharbini rahimahullah, katika hichi kitabu anasema ghariba. Kitabu kinapatikana hapa katika maduka hapa ya msikiti wa Mtoro. Anasema ghariba hukia, anasema nimepata kusimuliwa anna mra'atan bil Madina, kuna mwanamke mmoja Madina, fi zamani Malik, katika kipindi cha Imam Malik rahimahullah, ghasalat imra'atan, mwanamke yule alikwenda kumuosha mwanamke mwenzie. Nisikilize vizuri sana. Yule mwanamke amekwenda kumuosha mwanamke mwenzie. Wakati anamuosha mwanamke mwenzie, faltasaqat yaduha ala farjiha, mkono wake wakati anamstanjisha mwanamke mwenzie ukaganda, ule mkono wake ukaenda ukaganda kwenye utupu wa yule maiti wakati anamstanjisha. Nadhani kwa wale ambao wanaosha maiti wanafahamu kwamba wakati anamstanjisha mkono wake, faltasaqat yaduha, ukaganda mkono wake yule muoshaji, ala farjiha, kwenye utupu wa yule maiti. Fatahayyara nnasu fi amriha, watu wakachanganyikiwa, wale waoshaji mle ndani wakaanza kuulizana. Anawaambia wenzake, jamani, mkono umeganda hapa kwenye utupu, hautoki, hautoki. Anasema ndio, hautoki. Imekuwa kuwaje? Anasema hautoki, umeganda. Mnanisikiliza vizuri? Mkono umeganda. Wakaanza kuulizana wenyewe, hal tuqta'u yadul ghasila au farjul maita? Je, kama mkono hautoki, maana yule mkono akiuvuta unakuwa unavutika na nyama ya sehemu ya utupu wa yule maiti wa kike. Wakasema, je, tukate mkono tumuoshe tena tukamzike, ama tukate huu utupu wa huyu maiti, hii nyama iende ikatupwe? Sasa fastufti ya Malik. Siku zote ndugu zangu, panapokuwa mwanachuoni tukitatizana jambo tuwatafute wanachuoni. Fastufti ya Malik. Imam Malik yeye siku ile hakuwepo kwenye msiba, sawa, kwa sababu sio misiba yote shekhe unaweza ukaenda ya Dar es Salaam, sawa, inawezekana mingine utapata taarifa tu. Fastufti ya Malik, Malik akapelekewa ile kesi. Alipopelekewa ile kesi fi dhalika, akaambia bana, kuna maiti anaoshwa mwanamke na mwanamke mwenzake, lakini mkono umeganda. Imam Malik unajua alisema saluha madha qalat, muulizeni wewe dada, wakati anamstanjisha mwenzake alisema nini kimoyomoyo? Na nisikie ndugu zangu, Imam Malik anaambia muulizeni huyo muoshaji, wakati anamuosha alisema nini? Ma qalat, alisema nini? Lamma wada'at yadaha alaiha, mwanamke huyo kimoyomoyo alisema nini alipoweka mkono wake kwenye utupu wa huyo maiti? Akaulizwa. Unajua kawaida wanapokuwa wanaosha akina mama maiti, sisi akina baba mara nyingi husogea pale pembeni, akina mama tayari bado, tunarudi, akina mama tayari. Sasa alipokuja kuuliza wale akina baba walipokuja kuuliza, jamani, akina mama vipi? Akaambia mwenzetu mkono umeganda. Umeganda? Akaambia ndiyo. Umeganda vipi? Akaambia hautoki. Ndio akaenda akaulizwa Imam Malik. Imam Malik anasema saluha ma qalat lamma wada'at yadaha ala alaiha au ala farjiha, muulizeni alipoweka mkono wake kwenye utupo yule maiti alisema nini? Yule mwanamke akasema qult, kimoyomoyo wakati namstanjisha nimemsema huyu dada, talama asa hadha alfarju rabbahu, huyu dada uchi wake siku zote ulikuwa ukimwasi Mola wake. Huyu dada uchi wake siku zote alikuwa akimwasi Mola wake. Faqala Malik, Malik akamwambia amesemaje? Akamwambia wakati alipoweka mkono wake amesema kwamba siku zote uchi wa yule maiti alikuwa anamwasi Mola wake. Imam Malik akamwambia hadha qadhfun, amemsengenya na amemsingia uzinifu, amemsingizia uzinifu. Imam Malik akasema ijliduha 80 jalda, mpigeni huyo dada bakora 80 kama ilivyo katika surati Nur. Fajaladuha, wakaanza kumpiga bakora 80. Fakhalasat yaduha, mkono wake ukatoka pale. Ilipofika bakora ya 80 mkono ukatoka. Famin thamma, tangu siku hiyo kuna msemo ambao tumekuwa tukiusikia kwa mashehe wetu Tangu tunasoma mpaka sasa hivi tumekuwa watu wazima, wanasema la yufta wa malikun bil Madina. Ilianzia hapo, hakuna atakayekuwa jasiri wa kutoa fatwa Madina. Hiki kisa unakipata katika kitabu kinachoitwa Mughni al-Muhtaj ila Maarifati Maani Alfadhi al-Minhaj, mujalladi wa kwanza au juzuu ya kwanza, ukurasa 486, chapa ya Daru al-Fikri, ni chapa ya mwaka 1424 Hijiria, sawa na mwaka 2003.